Mapinduzi kugombea uraisi. Moja kwa moja tuanze na Profesa Mark Mwandosya ambaye yeye ameendelea na ziara yake mkoani kwa kutafuta udhamini, na sasa akiwa katika mkoa wa Ruvuma amefanikiwa kupata wadhamini 30. Kutoka huko Geoffrey Nilai anatuarifu zaidi.
Profesa Mwandosya amedhaminiwa na wanachama 30 kwa mujibu wa taratibu, ambapo amesema kama atapata ridhaa hiyo hatawaangusha wanachama waliomdhamini na atahakikisha hakutakuwa na ratiba ya kuonana na rais kwa kuwa ameomba kuwatumikia wananchi.
Mimi kwa imani mlionipa nikaenda mbele nikafanya vibaya, nisitekeleze yale ambayo ni matarajio yenu. Msikie kwamba yule tuliyemdhamini amekuwa sasa msimamizi wa wala rushwa. Yule mliyomdhamini ameingia katika ufisadi. Yule mliyemdhamini amekuwa mkabila. Yule mliyomdhamini yeye anaowatambua ni marafiki zake tu. Yule mliyomdhamini analipa fadhila kwa fedha ambazo mlimpa. Hapana, namwomba Mwenyezi Mungu aniepushe na hilo.
Kwa upande wao wananchi wamemtuma Mwandosya kama atateuliwa na chama chake kuwa mgombea akishinda uchaguzi mkuu ujao, ahakikishe kiwanda cha tumbaku kilichofungwa cha Songea Sonamcu kinafufuliwa pamoja na kero zisizo za msingi zinazoletwa na watendaji wa serikali ofisini.
Kiwanda cha tumbaku kile cha Songea tunaomba kifufuliwe. Tumbaku inalimwa sana mkoa huu wa Ruvuma, lakini sasa baada ya kile kiwanda cha tumbaku kufungwa, watu walivunjika mioyo, ikawa tumbaku inachukuliwa hapa inaenda kusindikwa Morogoro, wakati inazalishwa Songea tumbaku inaenda kusindikwa Morogoro. Kwa hiyo tunaomba sana kile kiwanda kifufuliwe.
Ukibahatika kukaa hapo Ikulu, serikali yako naomba uisimamie juu ya swala moja ambalo kwa kweli wananchi wa kawaida linatukera. Nalo ni lipi hilo? Wafanyakazi wanaajiriwa, wanaambiwa mshahara wako shilingi fulani, lakini baadhi ya wafanyakazi hawaridhiki na viwango hivyo, hubuni vitendo vingine ili wajiongezee mapato, kwa maana rushwa imetawala sana. Baadhi ya ofisi nyingi rushwa imetawala.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.